Tanzania imeshiriki katika mkutano wa 63 wa Kamisheni ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya Duniani CND uliofanyika Vienna, Austria. Nchi yetu ikiwa mwanachama, tulipata nafasi ya kipekee kuelezea namna nchi yetu inavyopambana na dawa za kulevya. Kutokana na jinsi ambavyo tunapambana, Umoja wa Mataifa uliweza kutupa nafasi pekee pamoja na baadhi ya nchi katika nchi 130, tuko nafikiri kama nchi 17 ambao tuweze kuelezea ni jinsi gani ambavyo tunapambana na nyenzo tunazotumia na namna tunayotumia katika mapambano ya dawa za kulevya. Mkutano huu ambao una nchi wanachama 130 hukutana kila mwaka mwezi Machi jijini Vienna nchini Austria kujadili masuala mbalimbali ya udhibiti wa dawa za kulevya duniani na kutengeneza miongozo ya kudhibiti na kupambana na dawa hizo. Katika mkutano huo, Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC kupitia Kamisheni ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya CND limeipongeza Tanzania kwa jitihada madhubuti katika kudhibiti na kupambana na tatizo hili la dawa za kulevya. Jitihada hizo madhubuti za nchi yetu katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2020 zimeleta matokeo chanya katika mapambano ya dawa za kulevya. Pia ujumbe wa Tanzania ulioshiriki katika mkutano huo ulipata nafasi ya kipekee pia kuonana na Katibu Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC Bi Ghada Fathi Warri, ambaye kipekee kabisa ilipongeza serikali hasa hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa juhudi zinazozifanya katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya, ambapo alisema Tanzania ni moja kati ya nchi chache barani Afrika zilizofanikiwa kupunguza upatikanaji na uhitaji wa dawa za kulevya pamoja na kupunguza madhara yanayosababishwa na matumizi ya dawa za kulevya. Vile vile mkuu huyo alipongeza nchi yetu kwa kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kuweza kutekeleza mikakati minne ya kupambana na dawa za kulevya kwa uwiano ulio sawa. Ndugu waandishi wa habari, mikakati hiyo kwanza ni kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya, upatikanaji wa dawa za kulevya, kupunguza madhara yanayosababishwa na dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya, na pia ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika kukabiliana na tatizo hilo. Ushirikiano huo umeweza kutufanya kuweza kufikia katika mapambano, kuweza kufikisha asilimia 90 kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya, na kutokana na operation mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na maofisa wa mamlaka pamoja na wengine na vyombo vya ulinzi kwa kushirikiana pamoja kwa moyo mmoja na kwa Utanzania mmoja, ndio kitu ambacho ni nguvu yetu iliyotuweza kutufikisha hapo na mpaka hata wenzetu kuweza kuona kitu kutoka Tanzania.